Kusanya takwimu na kuzichakata. Wataalamu wakubwa sana wa takwimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Nehemia sura ya 6, nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Basi ikawa walipoalifiwa Sanbalat, hebu sema Sanbalat, na Tobia na Geshem Mwarabu na adui zetu hao wengine. Ni vizuri kujua kati ya hawa wanadamu nani ni adui yako. Usipojua ni nani ni adui yako, ukamdhani rafiki yako kwamba ni rafiki wa kweli, kumbe ni adui. Kumbe unamchukua adui kama rafiki, iko hatari kubwa. Biblia inatuambia Nehemia alijua Sanbalat, Tobia na Mwarabu Geshem walikuwa ni maadui zake. Alijua hawakuwa maadui zake binafsi. They were not personal enemies, lakini walikuwa ni maadui zake kwa wito, maadui zake kwa wajibu aliopewa na Mungu. Unajua, unaweza ukawa na maadui wako binafsi, lakini kuna wengine ni maadui kwako kwa sababu tu ya nafasi na msimamo ulionao katika ufalme wa Mungu. Vinginevyo wasingelikuwa maadui zako. Ni vizuri na itoshe kueleweka kwamba pamoja na kwamba tunasema shetani ndiye adui yetu, lakini wako wanadamu wanaochagua wao wenyewe kumwakilisha Ibilisi wawe maadui zako, wakipambana na kusudi la Mungu katika maisha yako. Kujua ni jambo la muhimu sana. Ukishajua umeshinda nusu ya vita. Kabla hujajua uko hatarini. Mwambie Mungu, fungua macho yangu nipate kujua nani is for me. Sema hivyo hivyo Kiingereza. Nani is for me? Nifungue macho yangu nipate kujua nani is against me. Yeyote aliye kinyume na mimi kwa sababu yako ni adui yako wewe, asisimame. Maana uliniambia hapata kuwa na adui atakayesimama mbele yangu. Kwa jina la Yesu, aliye adui yangu kwa sababu ya msimamo wangu katika wewe, asisimame mbele yangu, aanguke puu kwa jina la Yesu, aanguke puu kwa jina la Yesu. Neno la Mungu naendelea kusema kwamba nimeujenga ukuta, wala hayakusalia mavunjiko ndani yake, ijapokuwa hata wakati ule sijaisimamisha milango katika malango. Sanbalati na Geshem wakatuma wajumbe kwangu, wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono. Walakini wakakusudi kunifanyia mabaya. They planned mischief against Nehemiah. Walipanga mambo mabaya kunifanyia huko walikosema kwenye nchi tambarare, kwenye kijiji nje ya mji, mahali ambako kutakuwa na watu wachache, eti tukaongee mambo ya siri. Kumbe wenzangu hao ambao tunajua ni maadui zetu walikuwa wanataka niende nikaongee nao huko.
Lakini walipanga kunifanyia mabaya. Kazi yenyewe bado sijaimaliza. Nimeifanya, ukuta umemalizika ndio, lakini kuyaweka malango ambayo nayo ilikuwa ni kazi kubwa sana, nilikuwa bado. Nataka nikwambie, mwambie jirani yako anayekuonea wivu, hata kama bado hujakamilika, yeye anaona wivu. Hata kabla hujawa mkuu sana, hata kama hujafanikiwa sana, madamu ulichonacho yeye hana, na anadhani hustahili, ila anataka yeye ndiye awe navyo, ataona wivu, ataumia, hatalala, chakula chake kitakuwa kichungu kwa sababu ya mafanikio yako. Hao ndio maadui. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walivyokuwa wako hivyo, neno la Mungu linasema, na mimi walivyoniambia twende kijijini Ono tukazungumze, mimi nikawatumia wajumbe kwao, nikasema hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi, hata nisiweze kushuka, sitashuka. Mbona kazi hii ikome? Hapo ninapoiacha niwashukie. Ujumbe wangu leo unasema sitashuka chini, usinishushe chini. Hebu mwambie jirani yako kwa mfano tu, kwa sababu huyo sio adui yako, ila mwambie tu kwa mfano, usinishushe chini ndugu yangu. Kazi ninayoifanya ni kazi kubwa. Achana na mambo yako, usinishushe. Mimi nafanya kazi kubwa, ni kazi ya ufalme. Usinishushe. Don't bring me down, ndio ujumbe wangu kwa Kiingereza. Don't bring me down. Niliupokea ujumbe huu kwa Kiingereza. Don't bring me down. Usinishushe. Niko huku juu najenga ukuta. Msinishushe kwa maneno ya rejareja. Msinishushe kwa maneno ya jumla jumla. Msinishushe kwa maneno ya kejeli. Msinishushe kwa maneno ya dharau. Msinishushe kwa maneno ya kunisifia uongo. Msinipake kwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Sishuki, nina kazi ya kufanya. Samahani sana. Sishuki, nina kazi ya kufanya. Ni kazi ya ufalme. Kazi yenyewe ni kazi kubwa. Kwa wale msiojua, Sanbalati maana yake ni Sun Balit, na Suni ni mungu wa mwezini ambaye watu wale walikuwa wanamwabudu, watu wa mashariki. Na Balati maana yake amezaa. Lakini ukitafsiri moja kwa moja, Sanbalati ilimaanisha adui wa sirini, adui wa sirini. Na Tobia maana yake ni Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Lakini Tobia huyu na tafsiri yake hiyo haikumaanisha hivyo kama unavyoona Mungu ni mwema, ila ilikuwa ni tafsiri ya kejeli ya kusema nitatenda chochote hata kama ni cha kumuudhi Mungu, ila Mungu ni mwema, hata nifanya kitu. Tobia ni mtu anayefanya mambo ya ajabu ajabu kinyume na ufalme wa Mungu, lakini akiwa anajitia moyo kwamba Mungu ni mwema, hata nifanya kitu, nitachezea watu wa Mungu, lakini Mungu ni mwema. Nitaiba kanisani, lakini Mungu ni mwema. Nitawasema vibaya watumishi wa Mungu, lakini Mungu ni mwema. Hakuna jambo baya atakalonitenda. Mungu ni mwema. Huyu Tobia akiambatana na Sanbalati ambaye ni adui wa siri usiyemjua, akaambatana na Waarabu wasiopenda watoto wa Isaka. Huyu ni hatari, kwa sababu pia maana yake nyingine ni mtu anayesifiwa na jeshi. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo katika mapigano na anahusikana na jeshi, anasifiwa na jeshi, lakini ni adui wa sirini, lakini ni sifa kwa Mungu wa usiku, mwezi, Mungu wa mwezini, Mungu wa usiku. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyomaanisha. Jambo la pili kwa msiojua, wakati wana wa Israeli walivyokwenda utumwani, huku nyuma mji wao ulichoma moto, ukuta uliozunguka Yerusalemu ukabomolewa na mawe yakachomwa, yani ukuta wenyewe ukachoma moto na mawe yakawa katika kifusi chini ya mabiwi makubwa ya majivu, kwa sababu mji ulikuwa umechoma moto. Na hekalu takatifu alilolijenga Suleiman likavunjwa, dhahabu yake, shaba yake na fedha, yale madini, sio fedha hizi ndululu, madini vikachukuliwa vikapelekwa Babylon. Lakini Mungu alishatabiri kupitia kinywa cha nabii Yeremia ya kwamba watu hao watarudi, na ndipo kuna wakati walirudi kweli. Mtumishi wa Mungu Ezra alitumika kuwaongoza watu kurudi, na walivyorudi kwanza walijenga kwanza hekalu. Hekalu lilijengwa na baadaye wakajenga ukuta. Hekalu na ukuta vilijengwa, lakini vitu hivi viwili vyote vilikutana na upinzani mkubwa. Angalia Biblia yako, kitabu cha Ezra, Ezra sura ya 4. Ezra, mtu aliyekuwa amejitenga kuijua sheria ya Mungu na kuwafundisha watu wa Mungu. Jina lake aliitwa Ezra, ambaye alikuwa ni kuhani na alikuwa ni mmoja wa Walawi. Kazi yake ilikuwa ni kukopi maandiko kutoka kizazi hadi kingine, wasipoteze maandiko. Kazi yake ilikuwa ni kufundisha watu waelewe neno la Mungu, na kazi yake ilikuwa ni kuwaongoza watu hao wafanye yaliyoandikwa katika Torati. Huyu alikuwa ni mtu wa pekee sana, na jina lake aliitwa Ezra. Na moja ya kazi aliyofanya ni kuongoza wana wa Israel kurudi Israel, kurudi Yerusalem na kujenga tena hekalu. Biblia inasema katika mstari wa kwanza sura ya 4, anasema basi adui za Yuda na Benjamin waliposikia ya kuwa wana wa mhamisho wanamjengea Bwana Mungu wa Israeli. Biblia imesema adui za Yuda na Benjamin waliposikia ya kuwa wana wa uhamisho wanamjengea Bwana Mungu wa Israeli hekalu, wakamkaribia Zerubabeli na wakuu wa mbari za mababa, wakawaambia, na tujenge sisi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi, nanyi nasi twamtolea dhabihu tangu zamani za Esarhadon mfalme wa Ashuru aliyetupandisha mpaka hapa. Lakini Zerubabel na Yoshua na wakuu wengine wa mbari za mababa katika Israeli Wakawaambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba. Basi sasa tutajenga sisi wenyewe peke yetu, tutamjengea Bwana Mungu wa Israeli nyumba kama mfalme Koreshi, mfalme wa Uajemi, alivyotuamuru. Ukisoma Isaya utaona vile ambavyo Mungu mwenyewe alimuita Koreshi, hata kama hakuwa Myahudi, kwa ajili ya kazi hiyo ya kujenga upya hekalu. Yeye ndiye aliyetoa mali zote zilizotakiwa kwa ajili ya ujenzi wa hekalu. Ezra alikuwa yeye kazi yake ni kuhamasisha, kazi yake ni kuongoza, kazi yake ni kuwaunganisha watu wawe katika hali ya umoja. Lakini waliokuwa kabisa kazini, mkono uliokuwa kazini, a hand on work, alikuwa ni Zerubbabel. A hand on work alikuwa ni Joshua na wengine waliokuwa ni viongozi wa mababa, viongozi wa lile kabila. Hao walivyokuwa wanaendelea kujenga, maadui zao walioitwa Sanbalati, Tobia na Geshem wakatokea kuambia ya kwamba tujenge pamoja. Lakini Zerubbabel na Yoshua na hao viongozi wengine wa mababa, kwa sababu ya kujua jukumu walilokuwa nalo, wakasema, tunajua ninyi si kama sisi, ninyi ni watu wa damu moja na sisi ndiyo, lakini ninyi mlishajichanganya, ninyi ni Wasamaria, mmeshachanganya damu maalum ya uzao wa Yesu na damu ya Washuru na damu ya Wamoabi. Ninyi ni Wasamaria. Jambo la kujenga hekalu hili haliwahusu. Jambo la kuleta rasilimali za kujenga hekalu hili haiwahusu. Tutajenga sisi wenyewe. Hilo jambo halikuwafurahisha, likaongeza uhasama, likaongeza uadui. Na ukisoma kitabu kizima cha Ezra utaona simulizi ya jinsi watu hao walivyopinga ujenzi wa hekalu. But nonetheless, hekalu lilijengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na upinzani, bado hekalu lilijengwa. Na akaja akatokea Nehemia, ambaye yeye mzigo wake haukuwa juu ya hekalu, yeye mzigo wake ulikuwa juu ya ukuta. Mungu akamwinua na mfalme akampa kibali, akaja kujenga ukuta. Lakini kama ambavyo Ezra alipambana na Geshem, alipambana na Tobia, alipambana na Sanbalati na maadui wengine, ndivyo ambavyo Nehemia naye katika sura ya 4 ya kitabu cha Nehemia tuna maneno yafuatayo. Kitabu cha Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika. Kuna watu unapoifanya kazi ya Mungu wanachukia. Kuna watu ukisema naokoka wanachukia. Kuna watu ukisema nimeokoka sitoi wala kupokea rushwa wanachukia. Kuna watu ukisema nimeokoka, biashara ya madawa ya kulevya, biashara ya bangi, biashara ya ukahaba, biashara ya waume za watu nimeachana nayo, wanakasirika. Wako wanaokuwazia mabaya, sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu umechagua kujenga ufalme wa Mungu. Unavyokuwa umeokoka lakini ukawa upo upo tu, unawafurahisha watu, Lakini unavyoamua kuwa na msimamo, nitaungana na kundi la watu wanaokwenda kushuhudia, nitaungana na watu wanaoomba kwa ajili ya kanisa, nitaungana na watu wanaoamua kuwa wanatoa fedha zao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wako watu wanaokasirika, na hawa ni wawakilishi wa mapepo katika ulimwengu wa roho yanayopambana na kusudi na kazi ya ufalme wa Mungu. Kama unanielewa, punga mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kuelewa, na ndiyo maana watu wenye akili na ufahamu huwaombea wachungaji. Wachungaji wako wa aina mbili, wako wanaomtumikia Mungu na wako ambao wanajenga ufalme wao binafsi. Hao wanaojenga ufalme wao binafsi hawana upinzani, lakini wanaoujenga ufalme wa Mungu na hawatumikii matumbo yao, wanamtumikia Mungu aliye hai. Wamekusudia kuwafanya watu watoke kwa shetani warudi kwa Mungu. Wamekusudia kuwafanya watu hao waachane na nguvu za giza, wategemee nguvu ya Mungu. Wamekusudia kuwafanya watu waachane na giza waje kwenye nuru. Watu hao wako katika constant opposition, wapo katika vita ya kudumu. Ni muhimu sana kuwaombea watu kama hao. Unapojua, kwa sababu huhitaji kuambiwa, unaangalia, unajua huyu anaujenga ufalme wa Mungu, unajua huyu anajenga himaya yake, unajua huyu hata mambo ya ufalme ameacha, yupo kabisa katika giza. Wako watu sasa wako nyuma ya mimbari wakihubiri, lakini hawahubiri ufalme wa Mungu, wala hawahubiri kwa uvuvio wa Roho wa Mungu, wanahubiri kwa uvuvio wa mapepo, kwa sababu kwanza hawajawahi kuokoka. Ni muhimu sana hayo nayo kuyajua, kwa sababu tusipokuambia unaweza kuharibikiwa kesho. Ni muhimu tukwambie, sio kila unayemwona nyuma ya mimbari anasema neno la Mungu ni mtumishi wa Mungu. Sisemi mimi wa kwanza, Biblia imeeleza. Ni muda wako tu uhitaji kusoma. Ndio maana Biblia imesema mkazipambanue hizo roho. Kwa hiyo lipo jambo la namna hiyo, ni vizuri ukifahamu, ili kwamba hata ukiwa nyumbani kwako wanakuja watu wanazungumza mambo, unaelewa tu. Na watu wengi sasa hivi, hasa akijua akija kwako utakuwa mwepesi kutoa 100,000, 1,000,000, 3,000,000, kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu. Wanakuja majumbani na wamekuwa wakiharibu na kupotosha watu wengi. Ni muhimu kujua watu wa namna hiyo wapo. Kwa hiyo ni vizuri kujilinda, kujitenga, kujitunza. Mfano mzuri ni ule aliotoa mtumishi wa Mungu aliyekuwa ametoka Nigeria, anaelezea juu ya dada mmoja kule Kenya alivyoingiliwa. Lakini mfano mwingine ambao mimi mwenyewe naujua, mama mmoja alifuatwa na watumishi waliomwambia Mungu ametutuma tuwe tunaomba pamoja. Siku mbili tatu akamwambia usiende kanisani, tutaomba sisi wenyewe hapa na wewe. Siku mbili tatu zilizofuata, mambo yaliyokuja kutokea ni mambo ya ajabu. Kwa hiyo ni muhimu kujua, sio kila anayekuambia yeye ni mtumishi wa Mungu, na sio kila anayekuambia tuombe pamoja, na sio kila anayekuambia tutakuwa hapa na fellowship, tutakuwa hapa na mafundisho ya neno la Mungu, ana nia ile ile njema ya ufalme. Ni muhimu sana kujua kwamba vitu vya namna hiyo vipo. Sasa neno la Mungu linasema hapa ya kwamba kukawa na upinzani, kukawa na shida. Zote hizi ni kwa sababu watu wanataka kuharibu kitu ambacho Mungu anafanya katika maisha yako. Halafu ni muhimu sana wewe unajiuliza, kwa nini huyu mtu hafuati wasiookoka?
Anakuja tu kuzungumza na waliookoka, kwa sababu anajua hatua ya kwanza ya kujua Mungu yuko na uwezo wa Mungu upo tayari ulishaipita. Kwa hiyo ni rahisi kuja kukudanganya kutoka kwenye imani ya kweli akupeleke kwenye imani inayofanania, lakini sio imani ya Yesu Kristo. Ndicho kinachozungumzwa hapa. Tobia, Sanbalati na Geshemu Mwarabu pamoja na wenzake ni mfano wa watu wasiopenda unavyosimama na Mungu, unavyoendelea kuukulia wokovu na unavyoanza kumtumikia Mungu kwa nguvu zako, kwa vipawa ulivyo navyo, kwa akili yako na kwa mali yako. Wako wasiopenda hivyo, wanataka urudi ulikotoka, wanataka uendelee kumtumikia Ibilisi, wanataka usifike ulikokusudia kufika kwenye ushirika na Mungu wa milele mbinguni. Hawataki. Ni vizuri ukaelewa ya kwamba vitu vya namna hiyo vipo na ni vita kabisa. Neno la Mungu linaendelea kusema, hao wakaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana. Ajabu, mimi naujenga Yerusalemu, mji uliokuwa ni mji wa Mungu, mji uliokuwa ni mji wa Mfalme Daudi aliye mfano wa Yesu Kristo, mji ambao unabii unasema Yesu atakuja humo. Sasa kwa nini anaghadhibika? Kwa nini anakuwa na uchungu? Unaweza ukashangaa upo ndani ya kanisa kwa sababu umekuwa unakuja kwenye maombi kila siku. Mtu mwingine unayeamini angelikuwa anakutia moyo ndiye anayeghadhibika, na kwa hiyo anakuvunja moyo kwenda kwenye maombi, anakuvunja moyo kwenda kwenye mafundisho, anakuvunja moyo kumtolea Mungu matoleo ili kazi ya Mungu iende, anakuvunja moyo kuifanya kazi ya Mungu kwa namna mojawapo ambayo moyo wako unaelekezwa. Ni muhimu sana kujua kumbe yuko Sanbalati. Huyo ni adui wa chini chini. Unashangaa wewe ni binti, unamkuta binti kanisani anayekuvunja moyo kuishi maisha ya utauwa, anaanza kukuelekeza kuishi maisha ya uovu. Unashangaa inakuwaje? Ningemkuta mtu huyu ofisini ninakofanyia kazi na huyo mtu hajaokoka, ningeelewa. Ningemkuta sokoni huko nakofanyia biashara, mtu anayenishawishi niende maisha ya ajabu ajabu na wanaume, ningeelewa kwa sababu yeye hajaokoka. Lakini unashangaa unamkuta mtu wa namna hiyo kanisani. Unashangaa unakutana na mtu kanisani anayekuelekeza mambo yanayofanana na ushirikina. Unasema ningemkuta mtu huyu nje ningelielewa, lakini unashangaa ni kanisani. Mimi nakuonya mapema, usije ukadhani wokovu haupo, ila tu ndani ya nyumba ya Mungu wako waliojiingiza kwa siri, kwa makusudi yao wenyewe, kwa malengo yao wenyewe, kwa makusudi ya Ibilisi, kwa makusudi ya ufalme ule wa giza unaoitwa ufalme wa yule adui yetu. Na tunajua, na Nehemia alijua yule Tobia na Sanbalati na Geshemu Mwarabu walikuwa ni adui zetu, kama vile wanavyojua Wamarekani, Warusi ni maadui zao toka wakati wa ukomunisti mpaka sasa. Lakini unajua wanaweza kwa njia za jasusi wakapeleka Mrusi Marekani, akajulikana ni Marekani mpaka akawa mkuu wa majeshi. Akishakuwa mkuu wa majeshi ndipo anaanza kuhujumu jeshi. Wanaweza wa Marekani wakapeleka mtu Urusi, akakaa kama Mrusi, akakaa akakua mpaka akajulikana ndani ya chama cha komunisti, mpaka akapewa nafasi, mpaka akaja kuwa rais. Akiwa rais anaanza kuhujumu Urusi.
Ndivyo wanavyofanya wa dunia. Tusisahau hizo ni mbinu za yule wa zamani ambaye ni asi toka mwanzo, mwenye hekima ya giza, hekima chafu, huyo anayedanganya mataifa, jina lake Ibilisi. Ndivyo anavyofanya hata makanisani. Anaweza akampanda mtu wala hajawahi kuokoka, wala lengo lako sio ufalme, mkamwona kanisani akapita katika kawaida zenu mpaka hata akawa askofu, lakini kumbe sio wa ufalme, analo jambo lingine. Nakueleza mapema ili uwe makini utakapoona hata walioko mbele, hata walioko kwenye uongozi, hata wale wanaokuongoza katika mambo mema, lakini ghafla unawaona ni kama wameota mapembe, wamekuwa shetani mwenyewe. Usiwe na wasiwasi, uelewe ndizo mbinu zile zile za yule adui. Najua anaweza kuwafanya watumishi wake wafanane na malaika. Kwa hiyo naelewa na sikosi kuzijua hila na mbinu za yule adui. Hebu sema amen. Punga mkono wako kama unanielewa. Ujumbe wangu nasema usinishushe chini. Unaweza ukashushwa chini na rafiki yako wa karibu, kwa sababu wewe hujui ni yako, kumbe ni Sanbalati. Unaweza ukashushwa chini na mtu unayedhani ni mwambata wako wa huduma, kumbe ni Tobia. Unaweza ukashushwa chini na mtu unayedhani anakutia moyo, kumbe yeye ni Geshemu Mwarabu. Uwe makini mtu wa Mungu, tupo katika dunia iliyoharibika. Biblia inasema siku hizo kwa neno la nabii Isaya, inuka uangaze, kwa maana nuru yako imekujia, maana giza litafunika kabila za watu. Huo ni unabii kwa habari ya siku zetu, kwamba giza litafunika kabila za watu. Maana yake kutakuwa na uamsho wa mambo ya kishetani, uamsho wa mambo ya giza. Sasa hivi uchawi upo on the rise, mambo ya giza yapo on the rise. Kuna uamsho kwenye ulimwengu wa giza. Lakini Bwana akatangulia kusema, unapoyaona hayo, sio wakati wa wewe kupumzika, sio wakati wa wewe kukata tamaa, ni wakati wa kuinuka. Inuka uangaze, inuka uonekane, wewe uliye na neema ya Mungu. Inuka uonekane, wewe uliye na neema ya Bwana, uangaze. Na unavyokuwa unaangaza, giza lile halitakuwako. Hupambani na giza, ila unainuka. Hupambani na giza, ila unajitambua ni nani. Hupambani na giza, ila unakataa kuogopa, unakataa kutiwa hofu, unakataa kuvunjwa moyo, unakataa kukatishwa tamaa, kwa sababu Nehemia alikuwa anakatishwa tamaa. Wakaambiwa hata ukuta mnaoujenga, hata angepita mbweha ungeanguka. Watu wenyewe wanyonge na wadhaifu, hamna uwezo wowote. Walivunjwa moyo. Na kazi ya Mungu ina mambo kama hayo. Kusimama kwenye wokovu kuna mambo kama hayo. Umewahi kusikia uko shuleni, maadamu umeokoka eti utafeli? Umewahi kusikia maadamu uko kazini umeokoka utafukuzwa kazi? Maadamu uko kwenye biashara hautafanikiwa. Maadamu hivi na hivi wewe hautafanikiwa. Binti hutaolewa, wewe kijana hutapata mke mzuri, kwa sababu tu ya wokovu. Yote hayo ni maneno ya kukuvunja moyo. Unaweza ukasema nimeokoka, nasikia wito, Bwana ananiita kwenye huduma, ukashangaa hao hao ndani ya kanisa la Mungu wakakwambia hapana, wakakuvunja moyo, wakakukatisha tamaa, wakakuvunja moyo. Usione ajabu ilitokea Ezra Zerubabel na Yoshua wakijenga hekalu walivunjwa moyo. Ilitokea Nehemia na wenzake wakijenga ukuta walivunjwa moyo. Kwa hiyo hata wewe kusimama kuyafanya mapenzi ya Mungu utavunjwa moyo. Utavunjwa moyo. Utakatishwa tamaa, kwa sababu yuko Tobia anayekufanya udhani Mungu hawezi kuhukumu dhambi, akakufanya uone dhambi ni ya kawaida, uishi maisha ya lezilezi ya kutokujali sheria za Bwana, uishi maisha ukidanganyika kwamba ni wakati wa neema, unaweza ukaishi vyovyote. Usisahau, narudia, Mungu wetu ni Mungu upendo, lakini upande wa pili wa shilingi ile ile, Mungu ni Mungu mwenye haki, na kwa maana hiyo Mungu anahukumu. Na ukitaka kujua ndivyo alivyo, angalia kilichofanywa kwa Yesu. Hakikuwa kitu chepesi, kilikuwa ni kitu kigumu, ni adhabu kubwa kuliko zote katika dola ya Warumi wakati ule, kilichofanyika kwa Yesu. Hiyo ilikuwa ni kutuonyesha Mungu anavyokasirikia dhambi na anavyoihukumu. Hata acha kufanya hivyo kwa watakaokuwa nje ya Yesu, au wale waliokuja kwa Yesu kwa udanganyifu lakini hawako ndani ya Yesu, watakutana ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ile ni ya kutisha. Mwanadamu yeyote asijidanganye. Dini yako nzuri iliyokupa kipaimara, dini yako nzuri iliyokufanya uvae mavazi mazuri, dini yako nzuri iliyokufanya ujidai mbele za watu haitakusaidia, kwa maana wataangaliwa walio majina yao ndani ya kitabu cha mwana kondoo. Na wale mnaodhani ni kitabu hivi, haya kaeni hapo, lakini ni wale wote waliokubali kumwamini Yesu wako ndani yake, na kama wako ndani yake anawajua. Unavyoishi maisha tofauti na anavyotaka uishi, wewe mwenyewe kwa hiari yako umeamua kujiondoa, na amesema ni hatari kuanguka kutoka kwenye mikono ya Mungu. Yaani maanake kujiondoa kwenye neema, kujiondoa kwenye ushirika na Mungu ni hatari zaidi. Bora hata kama usingaliokoka. Simama na neema ya Mungu, na maana yake ni kudumu na ungamo ya kwamba Yesu ni Bwana, na kama Yesu ni Bwana, atawale maisha yako, atawale kulala kwako, atawale kusema kwako, atawale biashara zako, atawale masomo yako, atawale kutembea kwako, atawale kila kitu. Yeye ni Bwana. Hawezi akawa Bwana halafu unakwenda baa kunywa. Hawezi akawa Bwana halafu unaenda una mke watatu. Hawezi akawa Bwana halafu wewe unaenda unaishi kwa rushwa. Hawezi akawa Bwana wakati wewe unaishi maisha yanayomkana yeye. Sio Bwana. Hawezi akawa Bwana wakati inapokuja kwenye swala la fedha, uko tayari kufanya chochote. Uko tayari kufanya chochote alimradi upate pesa. Kudanganya, sawa, nipate pesa. Kwenda kwa wakinga wachawi upate pesa, uko tayari. Kwenda Kigoma kwa waganga, sawa. Kwenda Tanga kwa wachawi, sawa, nipate pesa. Nipate cheo, ni wakati wa uchaguzi. Lakini baadaye unakuja kanisani, Bwana asifiwe, Bwana amenisaidia, huku ukijua hajakusaidia Bwana. Unaamsha ghadhabu ya Mungu. Mtu wa Mungu, ninakwambia kweli, usidanganywe na Sanbalati, yeye Mungu wake anamjua. Usidanganywe na Tobia, yeye Mungu wake anamjua. Usidanganywe na Geshemu, yeye toka mwanzo Mungu wa Isaka sio Mungu wake, Mungu wa Ibrahim sio Mungu wake. Kwa hiyo ni vizuri Ukajiweka salama, ukajiweka salama. Anasema mstari wa 6, basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Unaweza usielewe ninamaanisha nini, lakini sikia, kama umeokoka kweli, kujenga biashara inayofanikiwa ni sawa sana kujenga ukuta. Kujenga familia ya furaha na amani ikajulikana ni nyumba ya watu waliookoka ni kujenga ukuta. Kuwa na huduma mojawapo zilizotajwa na maandiko kwa ajili ya ufalme ni kujenga ukuta. Kufanya chochote ulichoagizwa na neno kwa ajili ya ufalme wa Mungu ni kujenga ukuta. Kuja ukaomba kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kuomba kwa ajili ya kanisa, kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu, unaujenga ukuta. Kutoa matoleo ukasaidia huduma inayofanya kazi ya ufalme, unajenga ukuta. Sasa hao wataghadhibika. Ndio maana unaona wako wengine tupo kwenye nyumba ya Mungu lakini hatutoi matoleo, hatutoi. Na siku akisema sadaka unakasirika moyoni. Kinachokufanya ukasirike, yawezekana ikawa ni roho hiyo iliyoko ndani ya Tobia, roho ile iliyoko ndani ya Geshomu Mwarabu, roho ile iliyoko ndani ya Sanbalati ndio inayokwambia usitoe. Na unavotoa haujengi ufalme, unajenga watu. Inayokudanganya hiyo ndio hiyo roho. Sasa ni muhimu sana ukaelewa ya kwamba ziko roho za kuvunja moyo, roho inayokuambia hutaweza, roho inayokuambia hutaweza kufanya ambacho baba yako alishindwa, inayokuambia huwezi kuwa umeokoka ukaishi maisha matakatifu, hutaweza kufanya hiki kile. Inakuvunja moyo, inataka uishi maisha ya Wakristo wa kawaida au uishi kabisa maisha ya wenye dhambi, lakini ukiwepo kanisani. Mungu anatoa mwito leo akitumia kinywa changu kwa jina la Bwana ya kwamba kataa kuvunjika moyo, bila kujali nani anayekuvunja moyo. Ni matukio ama ni watu wako ndani ya kanisa au nje ya kanisa. Usikate tamaa, usikatishwe tamaa, usivunjike moyo. Kijana mmoja alivunjika moyo kwenye kanisa moja Ipagala. Alikuwa amependana na dada mmoja, lakini yeye alichumbia kiwokovu kweli kweli. Kwa hiyo alichumbia, sasa tumependana, tutaoana. Ila akawa naona angoje mazingira atakapofaa ndipo aoe. Kwa hiyo akakaa na yule dada uchumba muda mrefu. Haikuwa mwaka mmoja wala miaka miwili, ilikuwa ni muda mrefu. Yule dada kumbe ni dada aliyeharibika. Alitaka uchumba wa kuwa wanashirikiana kama mke na mume, na hiyo ni dhambi. Na yule kijana ameokoka, anajua hiyo hapana. Kwa hiyo siku moja akashangaa, yule dada anamwambia, mimi kuanzia leo mimi na wewe basi. Ile kitu limvunja sana moyo, lakini alipouliza akaambiwa, yule kijana, yule binti mbona na mwanaume tunajua kabisa pale kanisani huwa anakwenda na huyu.
Huwa yuko na yule, tena yuko na yule. Kwa hiyo wewe alikuwa nadhani na wewe utafanya hivyo hivyo. Maadamu hufanyi hivyo, ndiyo maana amekukataa. Lakini ile kitu ilimvunja sana moyo yule kijana, maana aliweka moyo wake kwa yule dada, na alikuwa sasa anakaribia sasa aende kujitambulisha aoe kabisa, lakini hajataka kumchezea wa watu, hajataka hata kumpelekea message za sasa. Unampelekea message zitakazoamsha mwili wake kwa mapenzi, wakati bado siku ya kuoana tujui. Kwa hiyo alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Wakati huu dada, kwa sababu ameharibika, macho yake yako hapa. Kwa hiyo alikuwa anataka wanaambiwa, dada mzuri sana, natamani ningekuwa na wewe hapo, sijui nini, ndio angeona hawa, ili hali ya mapenzi ya mke ikiwezekana siku moja wafanye mambo yasiyofaa, wakati Biblia inasema kufanya hivyo hata kama mnaoana ni uasherati, ni dhambi, na ufalme wa Mungu hamtauona kama hamtatubu. Sasa yule kijana akaja kushangaa binti amemtupa. Unaona? Sasa ni muhimu sana kuelewa, unaweza ukavunjwa moyo. Wewe unataka mambo yakae kiuaminifu, yakae kiwokovu, halafu unaodhani utajenga nao mambo hayo, wao wako vingine, wana mambo yao kabisa. Inavunja moyo, inakatisha tamaa. Lakini simama, simama, kwa sababu aliyekuita anajua. Neno la Mungu linasemaje katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana? Ngoja nikusomee waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda haraka kwa sababu baadaye Jewawi wana ratiba, kwa hiyo sitakwenda kwa muda mrefu. Ujumbe wangu hata wa ibada ya kwanza sikumaliza, tutaendelea siku nyingine. Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, anasema, nitaanzia na mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Watu wa media tafadhali mwe mnawawekea hapo ubaoni. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi, advocate, kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Mwombezi wetu sio Mama Maria, mwombezi wetu ni Yesu Kristo. Fatisha maandiko, usifatishe mapokeo. Mwombezi wetu ni Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda, kama yeye mwenyewe alivyoenenda, yaani kuenenda kwa utauwa na utakatifu. Na anasemaje katika hicho hicho kitabu sura ya 3 mstari wa 2? Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, Lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya, yeye hujitakasa kama alivyo mtakatifu. Hebu sema, kila mwenye matumaini kwamba Yesu anarudi hujitakasa. Unajua anarudi. Sawa, ninachumbiwa. Huyu mchumba ananitaka tukalale kwanza ndipo tuoane. Naelewa huyu ni Tobia, naelewa huyu ni Sanbalati, hanifai. Hata kama utaambiwa wasichana wenzako wameolewa kwa njia hiyo, wewe umeokoka, unataka kwenda mbinguni. Huyo unamwambia basi, mimi hatutalala pamoja kabla baba yangu mzazi, mama yangu mzazi na kanisa hawajajua mimi ni mkeo. Ukinikana hapa, nani atajua kwamba ni wewe? Kwa sababu wanawake wamewekewa matatizo makubwa. Hebu sema, wanawake wana matatizo makubwa. Yaani hayo mambo yanafanyika na wote wawili, mwanamume na mwanamke, lakini anatembea na ushahidi ya kwamba jambo hilo lilifanyika ni mwanamke. Anatembea na ushahidi. Ushahidi, kuna jambo lilifanyika, lakini yule aliyelifanya hasa wala hata anayesemwa na kutukanwa na kubezwa ni mwanamke, kwa maana anatembea na ushahidi na anatema mate kusema sikutaka kwanza. Anatembea na nini? Alinilazimisha tu. Anatema mate, anakula malimao kwa sababu ana ushahidi. Sasa wewe uwe mwangalifu. Sitakubali kukupa mwili wangu kabla hujajulikana kwa baba yangu na mama yangu. Kama baba na mama walishatangulia kwa Mungu, basi wanaonilea. Na pili, kanisa nalosali kwamba wewe ni mme wangu. Na tatu, serikali, kwa maana yenyewe inasimamia haki kwa watu wote, hata walio wanyonge. Ijulikane mimi ni mke wako, na jamhuri ijue. Hivi hivi hapana, kwa sababu najua anarudi, sio kwa ajili yako tu, najua anarudi. Kwa hiyo najitakasa, najilinda na uovu. Unanipenda, tuoane, una haraka ya nini? Utakuwa na mimi usiku na mchana, utakuwa na mimi nikiwa na makamasi, nikiwa nimelala au nimeamka. Utakuwa na mimi nikiwa nimeoga au sijaoga. Utakuwa na mimi. Haraka ya nini? Na haraka haraka haina mbaraka. Na kuna kitabu niliwahi kusoma cha simulizi za Waarabu kilichokuwa kinasema usifanye jambo usilojua maana yake, kwa sababu moyo wa mwanaume una vyumba na moyo wa mwanamke una chumba kimoja tu. Ndio maana akisema nakupenda basi hana kingine. Lakini mwanamume akikwambia nakupenda, inawezekana ikawa ni chumba kile kidogo cha pembeni, lakini mioyo mingine yote, vyumba vingine vyote wala. Kwa hiyo sasa usifanye usilojua maana yake. Anavyoniambia nanipenda, maana yake nini? Kwa hiyo kaa wewe ukijua aliyekufilia msalabani amesema usifanye uasherati. Kitanda na kilindwe kiwe safi. Kwa hiyo anayetaka kunioa anioe halali.
Sio hivi hivi. Sasa leo unakuwa na huyu mtu anakudanganya atakuoa, siku mbili hakuoi, unaondoka ukiwa na maumivu. Anakuja mwingine anakuambia atakuoa, hakuoi, unatoka ukiwa na maumivu. Anakuja tena mwingine anakuambia atakuoa, hakuoi, unatoka ukiwa na maumivu. Sasa umekusanya maumivu mengi, umekusanya maumivu mengi. Hata anayekuja kukuoa apokee ufunuo namna hukaa na wewe, kwa sababu tayari wewe ni mtu mwenye vita na watu, maana unadhani wote wanafanana. Kwa hiyo wale wote wanaojua ya kwamba Bwana anarudi na kwamba tutatoa hesabu kwake, watakuwa makini na wanapokuwa wanakaa na watu, kwa sababu najua namna unavyokuwa naye huyo mtu, iko hesabu ya kulipa baadaye. Punga mkono wako, mmeniangalia sana, lakini ninachozungumza ni kweli, wala sitaogopa kuwaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana wa kiume ambao bado hamjaoa, nyosha mkono. Sasa msichezee wadada wa watu. Usimwambie nakupenda halafu kesho humuoi. Wao hawana kingine, anaweza kujizungusha zungusha, anaweza akajishaua, anaweza akajishebedua, lakini baadaye akishakwambia sawa, ndiyo maana yake. Wakati wewe ulikuwa unafanya mchezo tu, hapo ndipo inakuwa tatizo. Na Mungu anawalinda wanawake. Hata mliooa, Mungu anawalinda wanawake. Ndio maana amesema kaeni nao kwa akili. Maana ya akili, maana yake tumia akili yako kumwelewesha kwenye kila jambo asilolielewa. Anaposema baba nani hii, sema ndio. Toa maelezo. Sio na wewe maneno yako nimechoka, una makelele, sio una nini, inaonyesha ulioa ukiwa bado katoto. Hata kama una mvi, hata kama una mandevu, hata nani Bishop alikuwa anasema hata beberu la mbuzi nalo lina ndevu. Kwa hiyo ndevu hazitishi kitu, ni kupevuka kwa ufahamu. Na namna ya kupevuka, ishara mojawapo, haukereki na jambo lolote analofanya mwanamke uliyesema ni mkeo. Mwanamume yeyote anayekereka na mambo anayofanya mkewe, huyo bado ni mtoto mdogo, ni mvulana. Hebu sema mvulana, alafu sema mtu ovyo. Usiwe kavulana, uwe mwanamume. Mwanamume ana uwezo wa kubeba maneno ya mkewe, anaelewa maneno yote haya nini sababu, halafu anatafuta jibu lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua cha kufanya, anajua cha kusema. Akinuna anajua cha kumwambia. Akianza kulia anajua cha kusema. Akianza kulalamika anajua sababu. Hawi mwepesi kumwambia najua wewe mwanamke ni mchoyo, kwa kuwa ndugu zangu wamekuja ndio maana unasema hivi. Hapana, yeye anaelewa. Wanawake katika maneno yao wanayoyasema hawamaanishi wanachosema, ila iko jambo linalochokonoa mioyo yao kusema hayo. Mwenye akili, mwenye ufahamu huyateka maji yaliyoko kilindini, akamfanya mkewe kuwa na furaha. Wanaume wote wanaofanya wake zao wana furaha wanataji mbinguni, kwa sababu wanawake ni wagumu kueleweka pia. Lakini kuonyesha kwamba wewe una akili na hekima, uweze kumfanya mwanamke wako awe na furaha siku zote, sio uone kero. Sasa mimi nashangaa eti mpaka watu tulionao makanisani humu wanapiga wake zao. Yaani kama uko hapa, ukirudi nyumbani leo, kamwambie Mungu, ondoa hii kitu moyoni mwangu inayofanya nipige mke wangu. Hii inaonyesha wewe hukufaa kuoa. Sasa kama wewe ni Tyson, pambana na wanaume wenzako huko. Au kama una hasira usizoweza kuzizuia, piga ukuta, gonga kichwa ukuta mpaka uvuje damu, hasira zikwishe. Lakini kupiga mwanamke, Unashindwa mpaka na Waswahili. Waswahili wanasema mwanamke yaye hapigwi kwa ngumi, anapigwa kwa upande wa kanga. Eh? Nunua upande wa kanga na kitenge, mpe mke wako. Hiyo ndio fimbo. Au kasirika, mnunulie simu au mnunulie gari. Anayeelewa sema amen. Anayeelewa sema amen. Kwa hiyo Tobia na Sanbalati ni roho zinazofanya kazi katika maisha ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiangalia utaona kuna vitu vitatu muhimu navyotaka ukaviangalie. Katika sura ya 4 ya kitabu cha Nehemia utaona katika mstari wa 9 umuhimu wa maombi. Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza, sura ya 4 mstari wa 9 utaona umuhimu wa maombi. Iko nguvu kwenye maombi. Unapoona kuna upinzani kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye masomo, kwenye malezi ya watoto, omba. Lakini mstari wa 14 unatuambia usitishike. Mara nyingi kuna kutishwa, na kutishwa ni sehemu ya matendo ya roho ya uchawi. Roho ya uchawi kawaida ina tabia tatu. Kwanza, ina kitu cha kutawala na kucontrol mtu, kutaka afanye unavyotaka, hutaki kumwacha na yeye awe mwanadamu. Na kwa wanawake msidhani hivyo ndio kupendwa. Ukiwa na mwanamume anayekusikia kwa kila jambo, huyo sio mwanaume. Na pia wanaume msidhani huko ndio kupendwa au sijui kufanyaje kuthaminiwa. Ukiwa na mwanamke anayekubali kila jambo, basi yeye sio mtu. Lazima, kwa sababu ana akili, na jambo hatakubali. Lakini ukisikia habari za shuntama, ukisikia habari za limbwata na aina mbalimbali za uchawi unaofanyika kwa habari ya watu kwa wapenzi wao, zote huwa zina malengo ya kufanya mtu afanye hata asichotaka kwa nguvu ya uchawi na ulozi. Hiyo ni uchawi. Na mapenzi mazuri na mahusiano mazuri, hata kama sio ya watu waliooana, ni mahusiano yanayotokana kwamba unampa nafasi huyo mtu mnayefanya naye kazi au biashara kuwaza kama yeye, halafu afikie kwenye kukubaliana na jambo lako kwa ushauri, kwa maelekezo. Hata akikataa ni sawa, ndio ubinadamu ulivyo. Ukiwa na mtu ambaye yeye huwa hawazi, ni ndio bwana, ndio bibie, ndio, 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 huyo sio mwanadamu, ana akili. Na watu wawili mliooana mkiwa mnazozana, ndio uhai wa ndoa yenu. Inaonyesha huyu mwanamke anaelewa, ndio maana anasema baba hapana hapo. Na mwanamume naye anajielewa, ndio maana anasema hapana mke wangu. Hawa watu wanapendana. Lakini ukiona mtu huwa haongei kabisa, weka mashaka. Na kuna siku kutalipuka kitu tu, ama kuna mtu atauawa, ama kuna mtu ghafla ataenda kusikojulikana. Ogopa sana. Lazima mtu awe mnamwachia nafasi, anajimwaga, anajimwayamwaya, hata kama anayoyasema hauyapendi. Hiyo ndio maisha. Sema nalo, nimeelewa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Usidhani kuwa na mtu ambaye haongeagi ndio sawa, yaani huwa hasemi mawazo yake. Hilo ni kosa. Na kitu cha mwisho kabisa, vaa silaha za vita. Katika mstari wa 16 na wa 17 Biblia inasema wakapigana, wakajenga huku wakiwa wamevaa silaha. Sawasawa na Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 na wa 18 mpaka wa 18, ambapo amesema twaeni silaha zote, mwe hodari katika silaha za Mungu, mkawe hodari na kusimama. Kwa hiyo ni muhimu kutambua Tunapigana si na vitu vya mwilini, tunapigana na falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na kila jeshi la pepo wabaya. Kwa hiyo tunapaswa kupigana katika ulimwengu wa roho, na kwa sababu hiyo Nehemia katika sura ya 6 mstari wa kwanza kwa wa 4 anasema, usinishushe, nipo kazini namtumikia Mungu, usivunje moyo. Nipo na nina shughuli za kumsifu Mungu, nimepewa dhamana ya kuendesha sifa kanisani, usinivunje moyo. Nimepewa dhamana ya kuwezesha kanisa lile kifedha, usinivunje moyo. Nimepewa dhamana ya kuiwezesha huduma ile kifedha, usinivunje moyo. Nimepewa dhamana ya kuwa mshauri wa yule mtu katika mambo ya kiroho, usinikatishe tamaa. Nimepewa dhamana ya kuwa mke wa yule mtu, usinikatishe tamaa. Nimeitwa kuwa mke wa yule baba, usinikatishe tamaa. Mimi ni mme wa yule dada, hata kama ni mkorofi kwa wengine, ndiye nimeitwa mimi ni mmewe. Kwa hiyo usinivunje moyo. Haumwelewi ni wewe, mimi ni mke wangu. Nitampenda alivyo, niko juu na jenga, usinishushe. Eti tutakuwa na mazungumzo sijui wapi. Nipo busy na ufalme wa Mungu, niko busy na kutunza watoto wangu wakae kama Mungu anavyotaka. Usinipeleke kwenye mambo mengine, usinishushe. Hebu sema usinishushe. Naifanya kazi ya Bwana. Mungu kubariki sana. Basi pokea maombi ya mchungaji Catherine na Mungu abariki sana. Tutaendelea na ujumbe wetu. Wiki ijayo ni wiki ya vijana, lakini tutahudhuria ibada zote. Sio kwamba kwa kuwa ni za vijana sisi sio vijana tusije. Tuje kwenye ibada kwa ajili ya yote tunayotakiwa kuyafanya, lakini vijana wetu ndio watakuwa wanayafanya. Kwa hiyo uone vipawa vya vijana wetu. Mkesha utakuwepo, utakuwa ni wa vijana, njoo shiriki, watauongozi wao. Na ibada ya Jumapili ijayo, ibada ya kwanza na ya pili itaongozwa na vijana, ila ibada ya jioni ya wakati wa kupunga upepo mimi nitaongoza mwenyewe. Yesu asifiwe sana. Wakati wa kupunga. Mungu kubariki sana.
Amen. Simama. Simama, shukuru Mungu.